Taarifa ambayo ilikuwa inazuka ama iliyokuwa inagonga vichwa vya habari kuhusu michuano ya Afrika ambayo tunazungumzia CAF Champions League kwa upande wa vilabu, lakini pia CAF Confederation Cup kwa upande wa vilabu, na yenyewe namna ambavyo ilikuwa inazungumzwa ilikuwa ni uwezekano wa michuano ya CAF Confederation Cup kufutwa kutokana na chagizo kwamba thamani ya michuano ya CAF Confederation Cup haiendani na thamani ya timu ambavyo inawekeza. Kwa mfano club kama Pyramid kushiriki kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, thamani ambayo anaipata bingwa na ile namna ambavyo wao wamewekeza kwenye kikosi chao, unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Zamalek kile ambacho wamekiwekeza kwenye club na kile ambacho anaenda kukipata kama bingwa wa CAF Confederation Cup ni fedha ndogo sana. Hiyo ndio ilikuwa imejengeka dhana kwamba kwa sababu imekuja African Football League, basi kirahisi CAF Confederation Cup itafutwa. Lakini kwangu mimi hata kama inatakiwa ifutwe, sidhani kama kuna uharaka huo wa kuifuta sasa hivi hiyo michuano. Kwa nini? Ni kwa sababu lazima uandae wanaoenda kujipokea hiyo taarifa, kwa sababu kuna wengine wakati wanafanya investment, wanapofanya uwekezaji walikuwa wanajiangalia tunaenda kwenye michuano gani. Kuna wengine, yes, kuna zile giants team ambazo tunasema ni wale masamaki wakubwa baharini. Tunazungumzia the likes of Pyramid, the likes of Zamalek, Raja Casablanca, Wydad Casablanca. Hizo ni timu ambazo kama zitashiriki michuano ya Confederation Cup kwao yawezekana thamani ikawa ndogo, lakini kuna vilabu kama Coastal Union sasa hivi si ameenda kwenye michuano ya CAF Confederation Cup.
Mm.
Klabu kama hiyo unaipa taarifa kwamba hautakuwa tena kwenye hiyo michuano, tena kwenye michuano ya CAF Champions League. Kuna namna ambavyo utakuwa unawaharibu kisaikolojia, kwa maana mindset destruction itatokea kiurahisi. Kwa kwangu mimi nachokiona, kama wana mpango wa kufanya hivyo, basi siwe sasa hivi, iwe misimu miwili mitatu ijayo, watu waanze kujiandaa kwa ajili ya hiyo taarifa. Lakini sioni kama kuna afya yoyote. Kwa mfano Ulaya kuna UEFA Champions League, kuna UEFA Europa League na kuna UEFA Conference League.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu unahitaji watengenezee wachezaji michezo mingi ili kupata utimamu wa kimwili kwa wachezaji kwa asilimia kubwa. Kwa kwangu mimi sioni kama kutakuwa kuna dhambi ikitokea kuna michuano ya African Football League, kuna michuano ya CAF Champions League na kuna michuano ya CAF Confederation Cup.
Mm.
Sioni kama kutakuwa kuna dhambi. Kwa kwangu mimi naona ipo haja African Football League iendelee kuwepo, CAF Champions League iendelee kuwepo, lakini pia CAF Confederation Cup iendelee kuwepo. Na hizo ni tetesi kwa sababu bado hatujapata hizo taarifa rasmi kwamba CAF, kwa sababu unajua tangu zimeanza kuzuka ni muda mrefu.
Mm.
Kila nikijaribu kufanya mawasiliano ama kupekua ili kuona kama kuna taarifa rasmi yoyote inayozungumzia kufutwa kwa michuano ya CAF Confederation Cup, sijaona sehemu yoyote. Kwa kwangu mimi nadhani kama wanataka kui include kama michuano rasmi African Football League, basi CAF Confederation Cup isifutwe, kwa sababu kuna vilabu vingi. Kwa mfano Tanzania ni ligi ambayo inashirikisha timu 16. Ukienda Botola, kwa maana ya ligi kuu ya Morocco, inashirikisha timu 16. Sasa ukiweka michuano mingi, tafsiri yake kuna timu ambazo utazipa room na exposure ya kwenda kushiriki michuano mingi ya kimataifa. Kwa mfano hapa Tanzania tuseme timu ya kwanza na ya pili ikashiriki labda African Football League, ya tatu na ya nne zikashiriki CAF Champions League, alafu ya tano na ya sita zenyewe zikashiriki michuano ya CAF Confederation Cup. Tafsiri yake ni nini? Kwenye ligi moja unaweza ukatoa timu sita ambazo zinaenda kushiriki michuano ya kimataifa, ambayo hii inajenga nini? Itajenga thamani kwa vilabu vyenyewe, kwa sababu unapoenda kushiriki kwenye hiyo michuano kuna gawio, kuna fedha ambayo utaipata kwa kuingia kwenye hiyo michuano. Kwa tafsiri yake itakuwa ni rahisi, itainua uchumi, lakini pia itajenga tunasema match fitness kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu atakuwa amepata michezo mingi ya kucheza. We all know kwamba ili mchezaji awe timamu kwa asilimia kubwa inabidi apate michezo mingi ya kucheza. Kwa mfano Tanzania sisi tuna uhaba wa michuano mingi. Mtu akicheza ligi kuu, akicheza shirikisho kwa maana FA ambayo sasa hivi inaitwa CRDB Bank Federation Cup, michuano miwili tu ndani ya ligi, kwa maana domestic league anayo michuano miwili. Ni idadi ndogo ya michuano ambayo inaweza kumjenga mchezaji kutoa performance kubwa kwa ajili ya michuano mbalimbali. Sasa kama tunataka ku raise wachezaji wetu wa Kiafrika. Basi kwangu mimi naona kutakuwa kuna afya kama kutakuwa na michuano mitatu.